KCPE pamoja na tathmini ya elimu ya shule ya misingi nchini KPSEA imefika tamati hii leo, huku wizara ya elimu ikiahidi kutoa matokeo ya mitihani hiyo kabla ya sherehe za Krismasi. Katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang amesema kuwa licha ya changamoto zilizoshuhudiwa chini ya siku hizo tatu, mitihani ilisambazwa katika vituo vyote kama ilivyokuwa imetarajiwa. Aidha, alitaja kuwa mwaka huu idadi ya wanafunzi wajawazito imepungua ikilinganishwa na miaka ya awali.
Wanafunzi milioni 2.6 wa gredi ya 6 na gredi ya 8 hatimaye wametia kikomo kwenye mitihani ya kitaifa ya shule za msingi. Mitihani hiyo ambayo ilifanyika katika takriban vituo 33,000 vya mitihani imeripotiwa kufanyika vyema licha ya changamoto zilizoshuhudiwa ikiwemo mvua ya mafuriko katika baadhi ya maeneo humu nchini.
And where we had challenges, we were able to bring it out to the Kenyan people, like the challenges that we may have encountered in the northern part of the country, mainly in Marsabit, where there were fairly quite some rains on the first day. And we want to thank all of us because government was able to adequately deploy helicopters to that region and our children were able to do exams.
Wizara ya Elimu ikitaja kuwa shughuli ya usahihishaji wa mitihani hiyo itaanza mara moja. Matokeo ya mitihani hiyo ikiratibiwa kutangazwa kabla ya sherehe za Krismasi.
We shall prioritize the marking of KCPE so that before we break for Christmas, our parents will have known where their children will have been admitted to, and also to prepare them to mobilize the necessary resources for them to take their children to school.
Aidha, kulingana na katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang, ni kuwa mwaka huu idadi ya wanafunzi waliofanya mitihani wakiwa wajawazito imepungua ikilinganishwa na miaka ya awali.
I think the engagement and the empowerment that we are giving to our parents is starting to yield results, and we are happy as a country that we are reducing this menace of teenage pregnancies.
Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imewahakikishia wakaguzi na wasimamizi wa mitihani kuwa watapokea malipo yao kwa wakati ufaao.
We are adequately resourced to be able to compensate and to pay our professionals who have been handling the examination, including our examiners.
Mwisho wa mitihani hii ya kitaifa inaashiria mwisho wa mtaala wa elimu wa 844 miaka 38 baadaye. Haya yakijiri, mitihani ya kitaifa ya KCSE inatarajiwa kuanza Jumatatu wiki ijayo, serikali ikitangaza kuwa wakaguzi watahitajika kuchukua mitihani hiyo mara mbili kwa siku, tofauti na ilivyokuwa miaka ya awali. Andrine Kilemi, TV47.
Na mtazamaji, tukisalia katika taarifa ya masuala